Na mheshimiwa.
Sawa.
Sasa
huku tunaenda kwenye nakimbia sehemu.
Habibu, tunataka tuzungumze na wewe kwa sababu wewe ni legend, habari mwandamizi, mwanasiasa, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
ndio, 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 Ndio.
Tunataka tufahamu kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea hapa nchini.
Ndio.
Tumeshuhudia vyama vya siasa, chama tawala pamoja na vyama vya upinzani, vimeendelea kutoa matamko yao mbalimbali, tofauti tofauti.
ndio, ndio, Ndio.
Sisi lengo letu ni kujenga umoja, maridhiano, ili tuelekee kwenye mchakato wa kulibadilisha taifa letu kwa maana ya katiba mpya.
ndio, ndio, Sahihi kabisa.
Unazungumziaje kwanza haya matamko yanayotolewa na viongozi mbalimbali wa vyama vya kisiasa?
Ndio. Asante. Au swali linaendelea?
Tuanze hapo.
Kwanza mimi nawaambia nawakumbusha Watanzania ni vyema tukatumia kipindi hiki kutafakari, kuchuja, kusikiliza, ili tunapofika wakati wa kutaka kuamua tuamue kwa busara. Wanasiasa, hasa wanasiasa wa vyama vya upinzani, wamekuwa wakitumia wafuasi wao, wakitumia ushawishi wao kwa wafuasi wao kuwapeleka vile ambavyo wanaona wao inafaa. Mfano, makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu Heche kwa kipindi kirefu sasa amekuwa akitumia ukubwa wake kwenye chama kuwasukuma na kuwalazimisha wenzake kufuata matamanio yake na si matamanio ya chama chao. Kwa mfano, tunavyozungumza mimi na wewe, Heche ameshiriki majaribio kadhaa kuzuia jitihada zote zilizokuwa zinataka Tundu Lissu kwa mfano kesi yake ifike mwisho. Amezuia. Na amezuia sio kwa sababu nyingine, amezuia kwa sababu kwa kuwa mahabusu Lissu, yeye huku anaendelea kujijenga, yeye huku anaendelea kutengeneza fedha, yeye huku anaendelea kutengeneza ushawishi. Sasa wanachadema na Watanzania wengine wanaopenda demokrasia lazima watafakari watu kama Heche kama ni sahihi kuendelea kulazimisha wenzao kubaki kwenye changamoto ili yeye aendelee kujinufaisha. Ninapozungumza mimi na wewe, Heche, Lissu, I mean Heche, Lema, Sugu hawazungumzi lugha moja. Kwa nini? Kwa sababu kina Lema ambao walishirikiana na Heche miezi kadhaa nyuma, sasa hivi nafika mwaka kumng'oa Mbowe, Heche amewageuka wenzake, yeye anataka kumiliki maridhiano, anataka kumiliki mijadala yote ya Chadema, anataka kumiliki kila kitu kinachohusu mijadala kwa maslahi ya chama chao. Na watu wanamuona Heche, wanamuona akiwa, wamemuona akiwa wanakuwa naye, wanamuona kwamba mtu ambaye kipato chake akiambiwa akielezea hawezi kukielezea. Maana yake nini? Maana yake Heche kwa kushirikiana na marafiki zake wa ndani na nje ya Chadema, wa ndani na nje ya serikali, wametengeneza kamkakati ka kumnufaisha yeye ili amdhibiti Lissu. Na juzi wenye viti wa mikoa wa Chadema wamekaa, wamefanya mkutano wao kupitia mtandao na wameazimia mambo kadhaa. Moja kati ya walioazimia ni hili la kuto kukubaliana na Heche na wenzake kuendelea kuwatumia kama daraja. Kwa hivyo ukiniambia mimi nitoe mtazamo wangu, nitawaambia Watanzania hawa viongozi wa vyama vya siasa ni watu wa kuangalia kwa macho mawili, ni watu wa kuwatafakari sawa sawa. Viongozi wetu wa vyama vya siasa sio wa kweli, sio waaminifu, hasa viongozi wa upinzani. Ila sisi wa Tanzania lazima tunavyowasikiliza tuchanganye na akili zetu. Kwa mfano mwingine, wewe unafahamu kwamba mwenyekiti wa Chadema Lissu, pamoja na kwamba ni mpinzani anapinga CCM kila siku, unafahamu kwamba mmoja kati ya watoto wake amezaa na mtoto wa kiongozi mkubwa wa CCM. Unafahamu kwamba yani Lissu huyu anaosema CCM haifai, anakaa kikao na familia, akirudi kwenye familia yake, mkwe wake Ni mmoja kati ya watoto wa mmoja, ni mtoto wa mmoja kati ya viongozi wakubwa wa CCM. Manake nini? Manake maisha yetu sisi ya kisiasa, maisha yetu ya Watanzania ni imara zaidi kuliko tofauti zetu za kisiasa, kuliko matamanio yetu ya kisiasa.
Sawa.
Unavyotaka kumtumia Heche anavyotaka kuwatumia wenzake kama kalai, kama daraja ya kufanikisha malengo yake ya kutengeneza fedha, ni vyema akatanguliza mbele maslahi ya taifa. Hakuna story tena saizi kwenye taifa kwamba palitokea shida, kila mtu anajua. Kwa mimi ukiniambia nini maoni yangu, mimi nakwambia Heche anaendelea kupiga pressure ili aendelee kutengeneza fedha, fedha ambazo yeye anapata kupitia wazungu na watu wa ndani ambao wananufaika na migogoro katika taifa. Kwa hivyo maeneo ambayo Heche angeweza, maeneo ambayo chama kingetumia kujijenga chama chao, Heche anatumia fursa hiyo kukusanya fedha kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo yeye mkakati wake wa kwanza kuhakikisha Lissu yupo ndani. Lakini kama Chadema wangeamua kutaka Lissu awe nje, Lissu angeshakuwa nje, kwa sababu ukisikiliza serikali, ukimsikiliza Rais Samia anataka maridhiano. Yaani imagine mtu ambaye tayari ni rais, ashatengeneza baraza la mawaziri, kashatengeneza serikali, hauwezi kumfanya chochote kwenye kiti chake, lakini anasema hapana, tukae turidhiane. Lakini Heche anataka maridhiano afanye yeye. Heche anataka kila kitu afanye yeye. Na bahati mbaya sasa kwenye kula amewageuka wenzake. Na mimi sishangai, kwa msiojua Heche kufika hapo alipofika amefikishwa na Mbowe. Yaani hapa Dar es Salaam Heche alikuwa akija anafikia nyumbani kwa Mbowe. Hata nyumba yake ya kwanza kupanga Heche alipangiwa na Mbowe. Kupelekwa kwa waandishi wa habari alipelekwa na Mbowe. Kutengenezwa alitengenezwa na Mbowe. Hata hadithi inayosema mimi kukatwa ili awe makamu awe mwenyekiti wa vijana nilikatwa na nani? Na Mbowe. Lakini Mbowe alimlipa nini? Alimgeuka, akamshambulia, akamuoa mwenyekiti wake. Sasa bahati nzuri sasa kikundi cha wachawi, umoja wa wachawi hahudumu. Sasa Heche kashirikiana na Lema kumzuru Mbowe. Leo Heche kamgeuka Lema. Ninavyokuambia leo wenye vitu wa mikoa wa Chadema watafanya press conference siku chache zijazo, wataeleza pamoja na haya. Nafikiri nimekujibu vizuri bwana mwandishi. Una swali lingine?
Swali la mwisho kabisa.
Ndio.
Sasa hapa tulipofika kuelekea maridhiano, tunafikaje?
Jua kali hapa. Ndio. Mimi nafikiri kwanza tufurahi, tuna rais ambaye ni mwema sana. Rais Samia yeye ameamua kwa dhati kuliunganisha taifa. Na unafahamu kwamba masuala la maridhiano Rais Samia alianza nalo kabla ya uchaguzi. Alivyoingia tu akaja na R4, R yake namba 1 ni reconciliation, maana yake maridhiano. Kwa ili tufike kwenye maridhiano sawa sawa, lazima wanasiasa wakina Heche waache kuwatumia wafuasi wao kama madaraja ya kufanikia malengo yao. Kwa sababu huku upande wa pili CCM hapo tayari, sisi raia tuko tayari. Na ndio maana rais alishatengeneza, serikali alishatengeneza kikosi kazi chini ya msajili wa vyama vya siasa. Wanachama wa vyama vyote walishiriki kasoro Chadema. Fine, Chadema walikuwa na hoja zao kipindi hiko. Leo zile hoja hazipo tena, nao wanafanyaje? Wanagoma. Kwa hiyo mimi nasema ili tufike kwenye maridhiano, maridhiano yawe na tija, maridhiano yawe na maana, watu aina ya Heche waache kupotosha na waache kutumia vibaya madaraka yao.
Safi bana, mimi nikutakie mchana mwema Bwana Habibu Mchango.
Asante sana. Nashukuru kwa kuni surprise.
Safi.
Next time tutakaa tutapanga vizuri.
Safi.
Pamoja sana bwana.
Safi.
Haya, asante sana.